Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa tawfiki yake mpaka hapa tulipofika. Kama ada yetu na kama tulivyoeleza katika barnamij na kama mlivyonazo barnamij kwenye rumu zenu, program ni kuwa baada al-maghrib ni adhkar, kisha ni lecture au muhadhara ambao kwamba hutolewa na wageni ambao kwamba watutembelea tofauti tofauti. Na mgeni wetu wa leo ni Ustadh Omar bin Sheikh Said Ali Hassan, ambao kwamba wamjua Sheikh Said Ali Hassan maarufu mwenye kutoa khutba sana Masjid Konzi, hapa kilemba kikubwa mashallah, na yeye mwenyewe si mdogo, ni mkubwa pia. Allah subhanahu wa ta'ala ampe siha na afya, mkubwa wa maana na mabna. Allah asema kwenye Qurani, bastatan fil ilmi wal jismi. Allah subhanahu wa ta'ala ambarikie. Na pia kwenye mihadhara ya Konzi yale Muharram tarehe 1 mpaka 10 kila mwaka huwa na muhadhara wake. Huwa azungumza kuhusu nani? Azungumza kuhusu nini wa? Azungumza kuhusu tarehe ya ulama wa East Africa. Azungumza wanazuoni, mara shekhe fulani amueleze tarehe yake, mara amueleze tarehe fulani shekhe mwingine. Kwa hivyo huyu ni mtoto wake Ustadh Omar ambaye amesoma Tarim Darul Mustafa kwa Al-Habib Umar bin Hafidh, na mimi nilikuwa na ndugu yake mkubwa wake Allah mrahamu akiitwa Ali. Tulisoma pamoja 2010, maana kwa wengine hata hajazaliwa bado hapa. 2010 kwa ndugu yake amekufa kule, Mungu amrahamu, amekufa Tarim, amezikwa kule kule. Kwa hivyo Ustadh Omar ndo mgeni wetu wa leo. Yeye sasa hivi aishi Gongoni hapa baada ya Walindi, baada ya Mambrui sehemu cha Gongoni, ana madrasa pale, ashirikiana na babake na ndugu zake. Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibariki markazi, Markazul Ikhlas. Mungu aibariki insha Allah Ta'ala. Kwa hivyo ndo mgeni wetu wa leo. Na maudhui nini? Maudhui topic nini leo? Naam, copy mic. Na kwa zungumza. Shika, mpatie peana, peana. Shika. Topic nini leo? Pacha sema, sema. Seeking. Ni hiyo topic. Seeking, importance of seeking Islamic knowledge, umuhimu wa kuitafuta elimu ya dini. Inshallah taala taomba Atik ama Mahmud Abdurrahman mmoja wao aje hapa mbele awe atafanya khulaso yale zile nukat atakazozungumza mgeni, afanye summary, aandike kama points ndio watoto wapate kuandika, na aandike Kizungu kwa sababu kuna wengine pengine itakuwa Kiswahili hawafahamu. Kwa hivyo hizo nukat andike Kizungu. Leteni whiteboard karibu muandike inshallah taala. Na baada ya darsa nafasi ya kuuliza maswali, na ikiwa hamtauliza maswali kama vile alivyosimama kila mmoja dhuhuri kusema rafiki yake nani amemjua nani, atasimama kila mmoja kusema faida tatu alizopata kwa darasa. Kila mmoja kuanzia Said Ahmad. Do you hear me? I'm saying after the lecture, every one of you will stand up and say what he has benefited from the lecture. At least three things. At least three things. So make sure you note down, you write whatever you hear or whatever is written on the board. And after the lecture, the board will be moved away so that you read from your paper. You read from what? Asema mwenye kuandika siandike ndogo ndogo, andike watoto wapate kuona. Mwenye kuandika andike kwa hati kubwa, watoto wapate kuona. Inshallah taala. Sheikh Omar, tafadhal mashkuran majuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azim sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an alayka anta kama asnaita ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llah salatan wa salaman daimaini bidawami mulki llahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tumekusanyika sehemu kama hii kwa ajili ya kunufaika, kuisoma elimu na kujua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upande wangu wa kulia kuna mashehe na loketi upande wake wa kulia vile vile kuna mashehe, sitataja kushoto. Mashehe kama hawa tumesoma kwao, na tukisema ni kusoma si lazima uketi chini ufundishwe, la, mtu husoma hata kwa vitendo. Ndio utamkuta Sayyidatina Aisha kila anapoulizwa kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya ahadithi, alikuwa hamuelezei kwamba ati mtume amwambia fulani, alikuwa akimuelezea mtume kwa kumuona. Yani alikuwa nikimuona mtume afanya hivi, afanya hivi, afanya hivi. Maana yake ni kwamba wakati mwingine mtu aweza akasoma kwa mtu kwa kuona, na hakuna darsa huwa lenye kubakia kama mtu kusoma kwa kuona kuliko kusoma kwa kusikia. Kwa hivyo hao waliketi hapa mbele zangu mimi nazungumza, lakini ni mimi nimesoma kwa wao kwa kuona, na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo. Tumekusanyika hapa, lengo na madhumuni ni hilo la elimu, na sote tumekusanya chini ya neno undugu. Na kama wanavyosema, ukisikia undugu, pamoja kuwa hapa idadi yetu labda ni 60, lakini ukisikia neno udugu maanake ni kama sote ni kitu kimoja. Yaani pamoja kuwa tuko 60, lakini tukitumia neno ndugu sote ni kitu hicho. Tukihesabika tuhesabika mtu huyo mmoja. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa awazungumzia wale watu saba ambao kwamba watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ile hadithi kila akimtaja mtu asema warajulun, na mtu, warajulun, warajulun. Lakini alipofika alivyokuwa azungumzia undugu akasema warajulani tahabba fillah. Lakini ametaja ni watu saba. Ukianza lau utahesabu kwa kilma mmoja, mtu, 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 ukifika hapo utahesabu wawili, maana yake watakuwa nane. Sasa hapa nane huku tumetajwa, wanazoona kwamba wametajwa wawili, lakini kiuhalisia watu wakipendana wanakuwa kitu hicho mmoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema watu saba. Kwa hivyo bila kurefusha na kuingia katika mambo ambayo kwamba tumeambiwa tuzungumzie, nalo ni umuhimu wa elimu. Tutaingia katika maudhui yetu, tutazungumzia umuhimu wa elimu na fadhila za elimu, na tutataja baadhi ya namaji ambazo kwamba kupitia hizo sura au hiyo mifano tutajua umuhimu wa elimu. Yatosheleza kwamba elimu ni tukufu. Neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipomwambia mtume wake wa qur rabbi zidni ilma. Hiyo ni aya moja tu yatosheleza, haina haja tufanye muhadhara, lakini lazima tuelezane. Manake siku zote mtu akubebea hamu kwa kitu ambacho kwamba kina manufaa. Kisichokuwa na manufaa mtu hakubebei hamu nacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kutuonesha sisi utukufu wa elimu, ndo maana akamwambia mtume wake rabbi zidni, nizidishie elimu. Kwa hivyo maana yake kwamba elimu ni tukufu, elimu ni jambo ambalo kwamba ni bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja kuwa amemfundisha mtume wake, lakini hakuishia hapo, alimwambia kila ukiketi mniombe mimi kwamba nikuzidishie elimu. Umuhimu wa elimu katika dini yetu ya Kiislamu. Elimu ni jambo tukufu sana, na kama wanavyosema al-ilmu asasul ibadat wa manba'ul khairat. Elimu ndo msingi wa ibada zote, elimu ndo chimbuko ya khairati zote. Kila jema unaloliona wewe ujua asili yake ilitoka katika nini? Elimu. Wa bil muqabil, tukizungumzia ujinga, waljahlu aslu jami'il baliyat, ujinga ni asili ya mabalaa yote, imetokana na ujinga. Kwa hivyo ukiliona neno elimu ujue elimu ni asili ya khairi zote, na ujinga Ni asli ya mabalaa yote. Alibahatika Alimamu Ali kusema wal ilm wal jahlu narun lidini almar'i yuhriquhu wal ilmu ma'un litilka an-naru yukhfiha. Asema ujinga ni moto kwa mtu ambao kwamba wamteketeza, lakini elimu ni maji ambao kwamba uzima ule moto ambao kwamba wamteketeza nani? Yule mwenye kuteketezwa na ujinga. Manake ukiona hii mifano miwili, manake utajua kwamba siku zote mtu akisifika na ujinga, manake asifika nani? Na moto. Na kinyume chake mtu akiambiwa ana elimu, manake asifika na maji ambao kwamba azima ule nini? Moto. Kwa hivyo elimu ni jambo tukufu sana, na elimu ni jambo ambalo kwamba litatuinua sisi. Lakini pamoja na yote hayo, tunatakiwa tujue kwamba elimu hiyo ambayo kwamba tuizungumzia ni tukufu, hakuna ambaye kwamba amezaliwa na elimu. Hao wote mnaoona wakubwa zenu, hakuna hata mmoja alizaliwa na elimu kwamba amezaliwa leo ndo amekuwa mwanazuoni moja kwa moja. La, kwamba hii elimu ambayo kwamba ni muhimu siku zote yachumwa, uende utafute sehemu ichume ndo ije hii elimu. Kwa hivyo katika hii dunia yetu hakuna hata mmoja ambaye kwamba amezaliwa na elimu. Yaani mtu aenda aichuma ile elimu, elimu ikishakuwa. Kwa hivyo tukilijua hili, sisi tuko katika sehemu nzuri au sehemu tukufu ya kuichuma elimu. Elimu ni tukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa atakatuonesha utukufu wa elimu akasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampendelea khairi, amfahamisha yeye katika dini, ampatia ufahamu yeye katika dini. Kwa hivyo maana yake ni kwamba pale unapopatiwa ufahamu katika dini, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu amekupendelea nini? Khairi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupendelea khairi, akuletea ufahamu, akufahamisha wewe mambo ya dini, ili yale mambo ya dini uyafahamu. Kwa hivyo mimi na wewe ambao kwamba wewe uloketi wanisikiliza na mimi mwenye kuzungumza, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu ametupamba na elimu, lakini elimu ile ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupendelea khairi na azidi kutupendelea khairi. Ndugu zangu, wanawazuoni wakizungumza elimu wasema elimu ni tukufu kuliko kila kitu. Kila kitu ambacho kwamba akiona wewe katika dunia ujue elimu ni tukufu zaidi ya hicho kitu. Ukiona magari manini, elimu ndo tukufu ya yote haya. Mmoja alibahatika kusema, idha kunta dha ilmin wa lam taku dha ghina fa anta kadhi rijlin wa laysa lahu na'al, wa in kunta dha ghina wa lam taku aliman fa anta kadhi na'lun wa laysa lahu rijl. Ukiwa ni mwenye elimu wala hukuwa tajiri, yani wewe umepambika na elimu si tajiri, basi wewe mfano wako ni kama yule mwenye mguu lakini hana kiatu. Wabil muqabil, na kinyume chake, ikiwa wewe una utajiri lakini hujasifika na elimu, basi wewe mfano wake ni yule mwenye kiatu lakini hana mguu. Tofauti kubwa, mtu awe na mguu hana kiatu na mtu awe na kiatu lakini hana, tofauti kubwa. Sijakwambia usiende kuchuma ukasema ametuambia yule tutafute elimu tu, chuma, lakini ujue elimu ndo msingi wa kila kitu. Kila unachokiona yeye, hao unaona shughulika na dunia, utajiri na nini, lakini waambie kwamba pale unapokuwa na elimu hukuwa na utajiri, basi wewe ni sawa sawa na mguu ambao kwamba umekosa nini? Kiatu. Lakini pale unapopambika na utajiri tu, wewe elimu utakuijua, wewe hayakuhusu ya elimu, basi wewe ni sawa sawa na kiatu kilichokosa mguu. Maana yake hapa ni utukufu, elimu ni tukufu sana. Ibn Abbas asema Sayyidina Suleiman alayhi salam, mamjua mmoja katika maambia ambaye kwamba babake ni Sayyidina Daud. Sayyidina Suleiman alifanyiwa takhiri baina vitu vitatu. Ibn Abbas asema alifanyiwa takhiri baina al-ilm, baina al-mal na baina ya ufalme. Yani aliteulizwa vitu vitatu, ima uchague elimu au mali au ufalme. Ungekuwa wewe ungechagua nini hapo? Naelewa ufalme. Tumuone amechagua nini. Aliambiwa chagua moja katika hivyo vitatu, ima elimu au ufalme au mali. Asema Ibn Abbas, Sayyidina Suleiman akaenda akachagua elimu.
Alivyochagua elimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia ufalme na mali. Manake ni kwamba pale unaposhikana na elimu ni muhimu katika dini yako, kwa sababu dini yoyote haiendi bila nini? Elimu. Wala usijue na fikra, mimi bwana nikipata pesa mambo yatakuwa sahali, muhimu mimi ni kumwabudu Mola wako. Hata ukamwabudu Mola wako pasi na elimu hakuna faida. Na nitakuonesha kuna watu walikuja na sura za kukurubia kwa Mola wao, lakini walikuwa hawana elimu, na ni maswahaba. Walivyokosa elimu ikawa ile takarrub yao si takarrub, mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akawapatia maelekezo. Kwa hivyo katika huu ulimwengu ambao kwamba tuishi, lazima tuwe na umuhimu wa elimu. Ndo alibahatika mmoja akasema, mbingu imepambwa na vitu vitatu na ardhi imepambwa na vitu. Hii mbingu unaiangalia hapa, kuna vitu vitatu vimepambwa katika mbingu, ambao kwamba ni mwezi, jua na nyota. Hayo ndo mapambo ya mbingu. Ukiangalia mwezi wafurahi, jua wafurahi, nyota vile vile wafurahi. Lakini akaja akasema hii ardhi ambayo kwamba taishi imepambwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza akasema nini? Mvua. Mvua pale inaponyesha wasikia raha. Haya ni katika mapambo ya nini? Ya ardhi, kuipamba nini? Ardhi. Vile vile kitu cha pili akasema nini? Mwenye kusoma, nyinyi hapo. Kwa hivyo nyinyi hapo ndo mapambo yetu ya ardhi. Mimi na nyinyi ndo mapambo yetu ya ardhi. Kitu cha tatu akasema nini? Ardhi imepambwa na nini? Na kiongozi mwadilifu. Kwa hivyo mimi na wewe ndo mwenye kuipamba hii ardhi. Si utajiri wetu. Utajiri haupambi ardhi, unapamba tu kidhahiri, unaona kupambika, lakini kuna ufisadi. Lakini mimi na wewe tukiwa tusoma, ndo ardhi inakuwa inanawiri, ardhi inakuwa ina mapambo. Kwa hivyo umeona umuhimu wa elimu, kwamba ardhi pia haiwezi kupambika mpaka kupatikana nini? Elimu. Bali si ardhi peke yake, hata nyumba ambayo kwamba unaishi haiwezi ikawa nzuri, wala nyumba haiwezi kuwa tamu mpaka kupatikane mtu ambaye kwamba asoma nini? Elimu. Al-Imam Shafi'i rahimahullah radhiyallahu anhu alikuwa akisema, ajibtu min usra laysa fihim man yakunu min al-ulama, mimi nastaajabu familia ambayo kwamba hakuna hata mmoja ambayo kwamba ni katika nini, wenye kusoma elimu au mwanazuoni. Wafela kuna familia wamejitosheleza, ukiingia ni wajinga wajinga wote, yaani balaa balaa zimo humo ndani, lakini kila mmoja hapa ametoka kwa ajili ya kuifanyia niaba familia yake. Huyu ni wapi, huyu ni wapi, huyu ni wapi. Kwa hivyo yeye ametoka ili kuondoa lile jambo la ajabu ambalo kwamba liko katika nini, familia. Kwa hivyo elimu ni muhimu katika dini yetu. Yaani hatuwezi tukapiga hatua katika maisha pasi na kukosekana elimu. Alibahatika mmoja kusema, siku zote ukiona mgonjwa, mtu wamuuguza mgonjwa, ukamzuia chakula, ukamzuia na kunywa, kwale atakuwa atatibika huyu, kwale atapata uhai? Mgonjwa wamuuguza, ukamwambia hakuna kula, hakuna, atatibika kwale atapata uhai? Hata siku moja. Basi akasema vile vile moyo wako na moyo wangu, moyo wako na moyo, ukiuzia elimu na hikma muda wa siku hizo tatu unakufa. Yaani moyo wako huu lazima upambike na nini? Elimu, ima kwa kusikia, unaelewa, au kwa kuona, elimu ya kuona. Lakini kwamba umeketi tu siku tatu, mimi bwana sisomi chochote, mimi niko tu. Unaona watu wanaofanya mema, wewe huzingatii, umo tu wewe, basi ujue moyo wako unafanya nini? Unauua pole. Kama vile mgonjwa unapomzuia chakula, alaysa almarid idha muni'a at-ta'am wash-sharab thalathata ayyam yamut, kadhalika alqalb. Hivi mgonjwa akizuiliwa chakula siku tatu hafi? Yafa. Basi vile vile moyo ukizuiliwa ilmu na hikma muda siku hizo tatu wafanya nini? Kwa hivyo umuhimu wa elimu ni kwamba mimi na wewe lazima tuitafute hii elimu, tuijue umuhimu wake, wala usio ni katika wale wenye kupuza, kitu cha kawaida bwana, kusoma ni kitu cha kawaida, si tumeambiwa tumwabudu Mungu, mimi nitamwabudu. Hakuna hilo, mimi nitamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wenyewe kwambia elimu ni tukufu na ujinga ni hasara. Elimu ni tukufu na ujinga Asema kafa bil ilmi sharafan, yatosheleza elimu kwamba nini? Ni utukufu. An yadda'iyahu man la yuhsinuhu, aidai ile elimu ambayo kwamba haifanyii wema. Wacha nikuulize swali, je, ukiwa na rafiki yako akamwambia wewe mjinga njoo hapo, atakubali? Wamuita rafiki yako mjinga, wewe zuka, hebu njoo hapa, akubali huyo? Hata siku moja. Lakini akamwambia wewe mwerevu njoo hapa, atakuja mwenyewe ajikuta ni yeye katika hii dunia, hakuna kama. Kwa hivyo elimu utukufu wake atosheleza kwamba hata asokuwa na elimu ajidai kwamba ana elimu. Yule asokuwa na elimu pia vile vile ajidai kwamba ana, lakini alokuwa na ujinga hata siku moja hawezi kusema mimi ni mjinga. Hiyo ni tosha tu. Kafa bil ilmi sharafan an yadda'iyahu man la yuhsinuhu, yatosheleza elimu kwamba ni sharaf kwamba aidai ile elimu yule asoifanyia wema elimu. Wa an yantasiba ilayhi man la yunsabu ilayhi, ajinasibishe na ile elimu ambayo kwamba ile elimu haiwezi kunasibishwa kwake yeye. Na vile vile yatosheleza ujinga kwamba ni dhulma, kwamba mwenye ujinga ukimwambia hata kama ujinga wewe ni mjinga hawezi kukubali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu au mandugu zangu, elimu ni jambo muhimu sana katika hii dunia. Ibada zetu haziwezi kutengea bila na elimu. Ibada zetu haziwezi kutengea katika hii dunia pasi na, hata kama utajiona mimi ni abid sana, mimi nafanya ibada sana, basi ujue kwamba ukikosa elimu ibada haziwezi kufanya nini? Kutengea. Pale unapokosa elimu ibada haziwezi. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Waweza kaona wewe kwa mtazamo wako fanya elimu, ili ni kuonesha umuhimu wa elimu kwamba pale unapokosa elimu ibada vile vile haiwezi kufanya nini? Kutengea. Wacha nikuelezee kisa cha Usama bin Zaid. Usama bin Zaid huyu alikuwa ni katika maswahaba, babake akiitwa Zaid bin Harith, ni yule ambaye kwamba ametajwa katika Qur'ani, falamma qadha Zaidun minha wataran zawajna kaha. Sahaba ambaye kwamba ametajwa kwa jina lake katika Qur'ani, Sayyidina Zaid bin Haritha. Mwanawe alikuwa ni Usama bin Zaid. Usama bin Zaid mwaka wa 7 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa Madina, mwaka wa 7 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa Madina, aliwatuma baadhi ya maswahaba zake waende wakapigane vita na mahadui wa Uislamu. Sawa? Aliwatuma baadhi ya maswahaba zake waende wakapigana vita na mahadui wa, wakatoka baadhi ya maswahaba, miongoni mwao walikuwa ni huyu Usama bin Zaid. Wakaenda wakapigana vita huko. Walivyopigana vita, katika kule kupigana vita, Sayyidina Usama bin Zaid akamshika mmoja, ikawa mpiga. Sawa, akawa mpiga kisawa sawa. Na nyinyi mwajua umuhimu wa jihadi, sio? Jihadi ni jambo tukufu, jihadi ni jambo, haina haja tuseme hadithi, jihadi ni jambo tukufu. Kwa hivyo walikuwa wakijitolea, wakimpata kafiri wampiga kisawa sawa, kwa sababu kuna utukufu wa nini? Jihadi. Sayyidina Usama bin Zaid, unaelewa? Sayyidina Usama yuko katika jihadi, akafanya jihadi. Alipokutana na yule mtu ambaye kwamba pigana naye, alipotaka kumpiga panga, yule mtu akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Elimu hapapatikana, wafanyaje? Panga lilolishafika hapa, yeye apiga, wafanyaje? Aliona ni jihadi, ibada, alichukulia kwamba nini? Tandika nalo au ajitetea. Alipoenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia lima, kwa nini umemuua? Hal tala'ta ala qalbi, je, umeingia ndani ya moyo wake ukajua kuna nini? Kwa hivyo yeye alitumia ibada, lakini kulikosekana nini? Elimu ya kujua kwamba pale ile shahada yake kubalika. Sasa wakati mwingine waweza ukatumia ibada kwa mtazamo wako wewe ukaona ni ibada, lakini pale inapokosekana elimu, ibada kama ile ikawa si sahihi. Kwa hivyo ikawa ni mengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikabidi yakawa marefu yakazungumzwa katika sira, lakini angalia hili tukio alilofanya Sayyidina Usama bin Zaid, alimuua kwa lengo kwamba ni ibada, amuua nani? Kafiri. Sio tumeelewana? Alimuua kwamba ni nini? Ni ibada, amuua nani? Lakini kulivyokosekana elimu kwamba ile shahada yake alotamka pale yakubalika, ikawa ni jambo lingine. Kwa hivyo hata ibada unayofanya wewe yataka nini? Elimu. Ibada ikikosekana elimu hakuna. Hilo ni tukio la kwanza. Nikuelezee tukio la pili ambalo kwamba limetokea. Angalia Sayyidina Muadh bin Jabal. Sayyidina Muadh Huyu asifika kwamba afqah hadhihi al-umma Sayyidina Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal huyo alikuwa akiswalisha baadhi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini alikuwa na sifa ya kuwarefushia. Alikuwa na sifa akiswalisha arefusha. Kuswalisha mtu kurefusha katika swala ni ibada, si ibada? Mwenye kusoma sura ndogo na mwenye kurefusha, huyu utamwona ana ibada nyingi kuliko huyo, au sio? Kimtazamo wako wewe, mtu akisoma suratul Baqara kisha yeye aje kusoma qul huwallahu ahad, yeye amesimama pale, wewe kimtazamo wako utamwona nani ana ibada nyingi katika hao wawili? Yule wa qul huwallahu ahad wa suratul Baqara. Lakini kuna wakati mwingine hii Baqara hii ukikosa elimu inakuwa pamoja kuwa ni ibada, lakini inaleta nini? Madhara. Sayyidina Muadh bin Jabal alikuwa akiwaswalisha baadhi ya masahaba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu, afanya ibada, swala ni ibada au si ibada? Lakini alikuwa awarefushia. Alikuwa afanya nini? Wale masahaba wakaja wakamshtakia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakaambia bwana, huyu mtu atuswalisha, lakini pamoja na yote aturefushia bwana. Yani sisi tunataka tuna haraka, yeye akiswalisha basi azipiga zote hapo hapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwita Sayyidina Muadh akamwambia, fattan anta ya Muadh, je, watakaofitinisha watu warefushia? Kimtazamo wako wewe una ibada, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampatia elimu. Maana ni kwamba lau ingekuwa ni ibada tu, kwamba kila ibada wafanya utakavyo wewe madamu ni ibada, Mtume angempatia elimu ile. Pamoja kuwa ni ibada, lakini lazima ipatikane na elimu kwamba pia unapomswalisha watu usirefushe, uswalishe nini? Hafifu, fa inna fihim dhaifu wasaqim, hakika katika wale maamuma zako kuna mdhaifu na kuna nani? Mgonjwa. Kwa hivyo hizi ibada ambazo kwamba tuzifanya zikikosekana elimu ni madhara na ni fasadi. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Fathu Makka. Fathu ilikuwa mwaka wa 8, sawa? Ufunguzi wa kufunguliwa Makka ilikuwa mwaka wa 8. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ufunguzi wa Makka alikutana na mmoja katika masahaba, Saad bin Abi Waqqas. Saad bin Abi, huyu ni mmoja katika wale 10 waliobashiriwa pepo. Sisi tuna masahaba wa Mtume 10, aliambiwa huyu peponi, huyu peponi, huyu peponi. Katika hao mmoja wao ni nani? Saad bin Abi. Huyu Saad bin Abi Waqqas alikuwa na binti huyo mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia baraka binti huyo, lakini alikuwa na mali nyingi. Sawa, alikuwa na mali, akaja akaumwa kwa namna akadhania kwamba atakufa khalas. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda kumtembelea Saad bin Abi Waqqas, Saad bin Abi Waqqas akamwomba idhini Mtume atoe sadaka mali zake zote. Mtu kutoa sadaka mali ni ibada, si ibada? Je, wewe ukaingia nyumbani kwako, nyumbani kwa mamako, ukainuka leo zimekupanda, ubebe kitanda, sadaka. Nini? Sadaka. Si utasema ni ibada hii? Lakini ataka elimu ama haitaki elimu? Ataka elimu. Si kila kitu kitoe sadaka na yeye. Sadaka ni ibada, lakini si kila kitu chatolewa nini? Lazima kupatikana na elimu. Huyu Saad bin Abi Waqqas alitaka kuitoa mali yake yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila alikuwa akimwambia, mimi nataka nitoe mali yangu yote na mimi naumwa. Mtume akamwambia mali yako ni nyingi. Akaambia basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nitatoa nusu ya mali yangu, nusu ya mali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia bado ni nyingi. Akaambia basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitatoa thuluthaini ya mali yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia nyingi, basi akasema nitatoa thuluthi. Mtume Muhammad akaambia athuluthu wathuluthu kathir, innaka intadhar ahlaka aghniya khairun min an tadharahum ala yatakaffafuna an-nas. Thuluthi na thuluthi ni nyingi, hakika kwa wewe kuacha familia yako matajiri ni bora kuliko kuacha maskini waomba nini watu. Sasa lau huna elimu hiyo, kimtazamo wako wewe ona kutoa sadaka ni ibada, uweze ukajitolea sadaka mali. Kwa hivyo hata hizi ibada ambazo kwamba tuzifanya wakati mwingine wewe ukaziona ni ibada, lakini zikikosa elimu, kumbe ni ibada ambayo kwamba haina malipo ndani yake. Kwa hivyo elimu ni muhimu katika mambo yote. Bila elimu hata ibada zako utakuwa zifanya tu. Al-Imam Al-Haddad Katika Risalatul Muawana asema yule mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu pasi na elimu, madhara yanayorejea kwake yeye ni mingi kuliko manufaa yake. Maanake kwamba elimu ni muhimu katika maisha yako, elimu ni muhimu katika ibada zako, elimu ni muhimu katika kuishi kwako. Al-Imam Shafi'i asema man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilm wa man aradahuma fa alayhi. Ukitaka dunia basi lazimiana na nini? Elimu. Ukitaka akhira lazimiana na, ukizitaka zote dunia na akhira yake lazimiana na nini? Maanake ni kwamba pasi na elimu maisha yako hayawezi kwa nini? Sawa. Bali waweza ukajikuta mwenyewe hapo waswali, wajikuta yule sahaba Khallad bin Rafi'i, Khallad bin Rafi'i yule ambaye kwamba ndo ametuletea nguzo za swala, aloingia msikitini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaswali papa papa, ile kama tori la zefe, akapiga haraka haraka. Alipomaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kwa Mtume, Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka, ameswali. Ibada si ibada kwani, lakini imekosekana nini? Akaenda akaswali tena mara pili, akaswali Khallad bin Rafi, akaja kwa Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akamfundisha, ukiwa warukuu mpaka ufanye ituminani, sijui ukiwa. Manake ni kwamba ibada wakati mwingine unaweza kuifanya, lakini ikiwa haina elimu, ibada ikiwa haina elimu hakuna faida. Na sisi tulicholetewa hapa duniani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu, na ibada haiwezi kupatikana mpaka kupatikana nini? Tosha umuhimu wa elimu hiyo. Maanake kwamba lau utamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila elimu hakuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukisoma katika tafsir alivyosema, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadhu min al-khaytil aswad min al-fajr, baadhi ya wanazuoni wakwambia mpaka itakapobainika uzi mweupe na uzi mweusi kutokana na nini? Alfajiri. Wasema kabla haijashuka hili neno min alfajiri, katika baadhi ya tafasiri ukisoma, walikuwa masahaba imeteremka aya hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadhu min alkhaytil aswad. Akaja mmoja katika masahaba akachukua uzi nyuzi ngapi? Mbili, nyeupe na nyeusi, akaziweka chini ya mto. Ibada si ibada, amechukua aya ya Mwenyezi Mungu, lakini zile nyusi akaziweka wapi? Chini ya. Ikawa kila kilala akiinuka angalia, je, nyeupe mbadilika nyeusi, nyeusi mbadilika nyeupe. Aifanya kazi aya nani? Asema nafanya ibada, naifanya kazi aya ya Mungu, nataka usi mweupe badilike uwe mweusi na huu kubadilike, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema hata yatabayyana lakumul khaytu abyadhu min alkhayti aswad. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vile ni ibada, lakini akaja akaifundisha akasema min alfajri, yaani si kwamba ati ni tendo hicho kwamba uchukua uzi wauangalia, wachukua uzi huu wauangalia, la, si kwa namna hiyo. Akaja akawaelezea. Maanake ni kwamba ibada yoyote unaijua wewe ya funga, ibada yoyote unayojua wewe ya kuswali, ibada yoyote unayojua wewe ya zaka, ibada yoyote unayojua wewe haiendi pasi na elimu. Ibada ikikosekana elimu, basi ijue ibada ile haiwezi kwenda. Kwa hivyo umuhimu wa elimu katika dini hii ambayo kwamba tuishi dunia yetu, jambo la elimu ni jambo kubwa sana. Pamoja kuweza kusema mateso, dhiki dhiki, vurugu vurugu. Mimi nakumbuka nilivyokuwa nasoma Kikambala hapo kwa Sheikh Wali Allah Al-Mudhahiri, hapo kuna sifa kidogo mboko mboko kidogo, yaani mpaka ukitoka wajikuta umetoka. Sasa ilikuwa ni fimbo
Na yale maneno akisikika kweli, hajui kusoma haya maneno, bila shaka kweli atoka kwa nani? Kwa Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia ule ulimi, kisha hadha bil ikhtisar, na mashekhe wako hapa watapambanua kwa ukunjufu.
Swali lingine.